Walipewa huduma ya kwanza kabla ya shughuli rasmi ya kuwanasua mtegoni kuanza. Na basi akatumia kifaa hiki maalum na uovu wao ukagonga mwamba.
Bwana ndiyo aliyekuja kwangu kunitolea malalamiko ya kwamba bibi amezidi na uasherati.
Kina mama muache kushikana na wazee, mama atumie mume wake peke yake na mzee atumie mke peke yake. Asanti, tumeona tumesaidiwa.
Na baada ya kufanyiwa dawa wakanusurika. Zilitimia siku 40 za mwizi wa ngono.
Hata daktari amefanya vizuri sana. Ana nguvu saa hii, hata huyo mama mwenyewe hana nguvu. Inatakikana hata muwatoe hapa nje tuwaone sura ndio waibike kabisa.
Nimeshuhudia kuona kitu hapa Kisii County mbaya sana. Lakini wanawake mchunge sana, tumepata daktari. Kama mnaendelea kutusumbua, tutakuja kwa daktari, daktari atatusaidia.
Fred Muturi, KTN News katika kaunti ya Kisii.
Sijui niseme nini. Juhudi za kupata majibu kuhusu kupotea kwa mamilioni ya fedha katika kaunti ya Kilifi imegeuka na kuwa kiwanja cha kuonyesha ubabe wa siasa. Hii leo baadhi ya wabunge wa ODM wamemsuta Naibu Rais William Ruto kwa kukashifu ufisadi. Aidha, wabunge waasi waliohamia Jubilee hawakusazwa na maneno makali kutoka kwa mwakilishi mwanamke wa Kilifi Aisha Jumwa. Mashirima Kapombe anaarifu.
Mwakilishi wa wanawake wa Kilifi Aisha Jumwa amekuja kwa meno ya juu dhidi ya viongozi wa Kilifi wanaoonekana kumlemea Gavana Amason Kingi kuhusu ufisadi.
Kilifi, we are in charge and King is in charge.
Mwathiriwa wa kwanza wa ulimi wa upanga wa Jumwa ni mbunge wa Ganze Peter Shehe ambaye hapo jana aliandamana na naibu wa rais William Ruto katika ziara iliyogubikwa na kashifu dhidi ya Gavana Kingi.
Wewe mwenyewe kama mbunge wa Ganze ulifuja pesa za CDF. Mpaka leo Ganze ina matatizo.
Vijidole vilikuwa vikiotwa kwa kina Peter Shehe ndio wanaiba, kumbe wanaficha vitu vyao.
Shame on you, Peter Shehe.
Shame on you. Mlaniwe.
Mimi si polisi lakini najua kushika ni nani ambaye atasema pesa zilienda wapi.
Na sijawahi sikia Mheshimiwa Mung'aro amesimama kukondem ufisadi katika serikali kuu.
Naibu wa Rais William Ruto aidha alipata lake kutoka kwa viongozi wa ODM ambao walionekana kuwa kimya kuhusu